Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Qala Sayyidina Ali, ma'ana taqwa hiya al-khawfu min al-jalili wal amalu bitanzili wal qana'atu bil qalili. Wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na mapenzi kipenzi wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kuna maneno nimetanguliza kuyasoma hapa, maneno yanayomaanisha maana ya uchamungu. Anasema Saidina Ali, attaqwa hiya alkhawfu min aljalili wal amalu bitanzili wal qanaatu bilkalili. Uchamungu kuwa na hofu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala amalu bitanzili, na kufanya matendo kwa mujibu wa Qur'ani vile inavyotaka, wal qanaatu bilkalili, na kutosheka kutokana na kichache. Huo ndio uchamungu. Ama baada ya kufahamu maana ya uchamungu, kwa sababu ndio kimbilio pekee ambalo kila mmoja anatakiwa akimbilie katika kimbilio hilo, au njia pekee kila mmoja anatakiwa kupita katika njia hiyo. Leo ndugu zangu, fil imani wa fil islami, tutazungumzia sababu 10 zinazofanya dua zetu zisijibiwe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo 10 yanayofanya dua zetu zisijibiwe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikaa watu wakamuuliza kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala qaumi baadhi sufiyya, walikaa baadhi ya watu wakamuuliza baadhi ya mwanawachuoni wa sufia wa tasawufi. Baadhi ya wanawachuoni wakasema ni al-Imamu Hasanul Basri. Walimuuliza wakasema, ma lana nad'u fala yustajabu lana. Wanamuuliza Hasanul Basri, wanasema kwa nini sisi tukiomba dua, dua zetu hazipati kujibiwa? Ma lana nad'u fala yustajabu lana, kwa nini tunaomba dua, dua zetu hazipati kujibiwa? Faqala, akasema yule mwanachuoni wa tasawufi akasema, li anna qulubakum matat bi'asharati ashiyai, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa ajili ya mambo 10. Dua zenu hazipati kujibiwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zimekufa kwa mambo 10. Sikiliza vizuri uyasikie haya mambo. Jambo la kwanza alisema mwanachuoni wa tasawufi, alisema araftumullaha falam tuaddu haqqahu, mnamjua Mwenyezi Mungu, mnamtambua Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni alimul ghaibi, lakini hamtekelezi haki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zile anazozitaka. Vipi mtapokelewa maombi yenu hali ya kuwa nyinyi mnamjua katika mdomo, mnamtambua katika mdomo, mnamsema kwa watu, lakini hamtekelezi zile haki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi maombi yenu atapata kujibiwa kwa wakati? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili aliyosema mwanawachuoni yule wa tasawufi akasema, waazamtum annakum tuhibbuna rasulullahi wataraktum sunnatahu. Waazamtum, na mnadai nyinyi, mnadai annakum tuhibbuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mnampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataraktum sunnatahu, na mkaacha sunna zake, mkaacha mwenendo wake. Haya ndio yaliyopo katika jamii yetu ya leo. Swalu ala nabi, watu wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vikao, katika mazingira, lakini wakaacha mwenendo wake ule ambao Bwana Mtume ameruhusu watu wafuate, ule ambao alioamrisha watu wafuate. Vipi Allah atatujibu maombi yetu hali ya kuwa tumemwacha kipenzi wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Vipi tutapokelewa dua zetu?
Lakini jambo la tatu aliyozungumza, wakaratumul Qur'ani falam ta'lamu bihi, wakaratumul Qur'ani, na mnaisoma Qur'ani hii, Qur'ani hii nyinyi mwaisoma, falam ta'malu bihi, wala hamuitumii hii Qur'ani. Watu wanaisoma Qur'ani lakini hawaitumii vile ipasavyo, vile inavyotaka Qur'ani. Vipi watapata kujibiwa maombi yao? Vipi watapata kujibiwa dua zao, hali ya kuwa ile Qur'ani walioletewa kama mwongozo wao hawaitumii hiyo Qur'ani? Lakini jambo la nne, wa akaltum ni'matahu falam tuaddu shukraha, wanakula neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakula neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatushukuru, hatumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema. Mungu amekupa, una kipato. Kuna watu leo wanashinda njaa, wanalala njaa. Kuna watu leo cha kukila asubuhi hawana. Unashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa chochote kuwapa wale ambao hawana. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemsamehe katika mambo yaliyopita na yajayo baadaye. Bado akasimama usiku akaswali mpaka miguu ikamvimba. Mkewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuridhia wewe, vipi unasimama mpaka miguu yako inavimba? Angalia majawabu anayompa. Unataka nisiwe mja mwenye kushukuru, mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wa in shakartum la azidannakum, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kama mkishukuru tutawazidishia katika neema tofauti tofauti. Lakini leo hatumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema, hatutekelezi zile shukurani zetu. Lakini jambo la tano la kumalizia kwa leo, katika yale mambo 10 ambayo haya mambo tukiyatekeleza dua zetu zitapata kujibiwa kwa haraka. Jambo la tano, wa kultum anna shaytana lakum aduwwin wa wafaktumuhu. Anasema yule mwanawachuoni wa Sufia, anasema wa kultum anna shaytana, na mnamjua nyinyi, mnamsema huyu shaytana, lakum aduwwin, yeye ni adui kwenu nyinyi. Wawafaktumuhu, lakini mkamuafiki huyo sheitani, mkakaa naye mkafuata mambo yake. Leo watu wanasema inna shaitana aduwwin mubin, inna shaitana aduwwin mubin, hakika sheitani ni adui aliyekuwa mkubwa, lakini wanaafikiana naye huyo sheitani katika matendo. Mtu azungumza tu mdomoni, lakini haafiki katika vile ambavyo Allah ameridhia. Kwa hivyo haya mambo matano ndiyo yanasababisha nyoyo zetu zikawa zimekufa na dua zetu zisipate kujibiwa. Kwa haya machache, kila mmoja achukue ayafanyie kazi insha Allah. Wakati mwingine tutaendelea na jambo la 6 mpaka la 10. Wa hadha, salamu alaikum wa ala man ittaba alhuda.